Yupo alipoteswa, lakini hatakubali roho yako iguswe. Ukweli na ushuhuda, roho yangu haikuguswa, watoto wangu hawakuguswa, lakini mtoto wangu mkubwa aligonjeka akabaki hivi, alikuwa anaenda na upepo, anahangaika tu. Lakini ilifika wakati Mungu alinena ndani ya mtoto, usiwahi dharau sauti yoyote kutoka ndani ya mtoto. Mtoto wangu alikuwa 5 years, alikuja akaniambia, "Mama, na kitambo ulikuwa unaomba sana, ilikuwa aje siku hizi ya uombi?" Nikachukulia kawaida, lakini ilifika wakati ikawa lazima niombe. Akaniambia, "Mama, angalia wasichana watatu warembo sana na nywele refu wanachukua mtoto wetu." Akiongea hivyo, nimetoka na mtoto hospitalini, yaani nimeweka pale in case atapona asanti, in case atakufa tena ni asanti. Mtoto wa miezi 6. Wapendwa, niliteseka. Usiwahi epuka uso wa Bwana katika maisha yako. Lakini baada ya kusikia sauti ya mtoto nilipata amani ya moyo. Mtoto aliniambia, "Mama, omba, ulikuwa unaomba lakini siku hizi hauombi." Nikasikia ndani ya moyo wangu hofu, nikaanza kuambia Mungu, nisamehe. Kwa ukweli nimepotea kwa miaka mingi, lakini Baba, leo nimerejea. Akaniambia, "Mama, itisha damu ya Yesu." Nikasema, "Damu ya Yesu katika jina la Yesu." Akaniambia, "Wasichana mama, omba watoke." Yaani ananiharakisha, anaona kama ninachelewesha maombi. Bwana asifiwe. Nilipoanza kuamuru mapepo yaliondoka. Bwana asifiwe. Yona akatoroka sauti ya Bwana, lakini ilibidi atii sauti ya Bwana. Nilianza nikisema uko ndani ya Mungu, ndani ya nyumba. Nikasema ya kwamba kuna watu wanaepuka uso wa Bwana, si waadilifu, si wadhaifu. Bwana asifiwe. Nikasema tuliangalia wale waliokuwa waadilifu asubuhi, leo hii tunataka kuona wale waliosukuma kama mimi na wewe. Bwana asifiwe. Maana lazima wengine tusukumwe. Nilisukumwa wapendwa, mwaka mmoja sikuwa naenda kanisa, lakini ilibidi nitii. Niliondoka, nikaomba, nikaomba, wasichana watatu wakaenda, ambao walikuwa wamekuja kuchukua mtoto. Kumbe mtoto wangu, watoto wangu hawakuwa wagonjwa, kwa sababu Mungu alikuwa ananihitaji. Nilibeba watoto nikarudi health center, nikatoka huko, nikaambia daktari, "Tafadhali naomba unitibie watoto." Akaniambia, "Wewe, nilikwambia usiwahi kanyaga hapa Kajiado." Nikasema sitaenda Kajiado. Wapendwa, kuna mambo mengine yanaweza fanya yakaleta shida katika ndoa yako. Mzee wangu hakuwa anakunywa pombe, ilibidi akunywe pombe ili akikuja kwa nyumba amechanganyikiwa, siende vile vitoto vikikufa. Mara ya mwisho aliniambia, "Unajua wewe unajua kazi ya maua tu, au watoto wakikufa nitatoroka nikuachie." Eh, yeah. Na sasa yeye ndiye amekaa huku miaka mingi na mimi nimekuja mwaka mmoja, so akitoroka niachie. Hiyo wakati hatukuanga na harambee, sio nani, si unakumbuka? So wangekufa niachie, ni kama tu ningekaa tu nao kwa nyumba. Ilikuwa ni vigumu kutambua sauti ya Bwana. Ilikuwa ni vigumu kuelewa ni Mungu ananihitaji. Ilikuwa ni vigumu kupambanua nyakati na majira kama wewe leo. Lakini neema ya Bwana ilinisaidia. Nilipomuita Bwana, Mungu akapitia katika mzee, akiongea na marafiki zake akamwambia, "Wewe enda kwa mganga." Akamwambia, "Bibi yako hawezi kubali kwenda kwa mganga." Mwambie enda chapa, anakushinda kwa nini? Ni mwanamke. Enda gonga, peleka kwa mganga. Hiyo ni maarifa anapewa huko nje. Nashukuru Mungu maana alimtuliza, hakuja kunigonga, lakini alikuja kunilazimisha twende kwa mganga kesho yake asubuhi, na ilikuwa saa 4. Alafu wazee nawapenda sana, maana mkitembea na wamama nyinyi mnakuwaga special. So tukitembea kwa barabara ananiambia kule kwa mganga tumetumwa hatujui huko. So ananiambia tukifika pale, ananiambia hata kama ni mzee anajituma, nauliza huyo jamaa, huyo mganga tumeambiwa jina, sitaki kumtaja taja maana mnamjua. Ule mganga mmeambiwa jina, anaishi wapi? Sasa mimi nikifikia huyu mama anamuuliza polepole, niaje? Ule pasta unajua hapa Isinya ni nani? Bwana asifiwe. Mungu ilibidi anipe hekima na maarifa jinsi Kwa njia nzuri, tukaenda, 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 inaonyeshwa kwa pasta, tunapotea, tunaonyeshwa tena. Bwana asifiwe. Mungu akikutafuta utazunguka, utazunguka. Aliweka kibali ndani mwako, ukawa jeuri, ukaondoka katika maadili yake, utalia miaka mingi, lakini hautawahi kufa. Halo, watoto wangu hawakukufa, tuliishi lakini katika mateso. Lakini nilimuona Bwana nilipofika kwa ploti, nyumba zilikuwa milango hii, macho yalifunguka. Sikuuliza tena ni nyumba gani ndio ya pasta, niliingia na mlango. Unajua, nikifika kwa hiyo plot, mtoto sasa anakuja anauma meno, so ilibidi niingie na mlango. Na unajua mzee ako tu nyuma ni boss, anisikitisha juu kama mtoto anauma meno. Bwana asifiwe. Wazee mbarikiwe sana, watoto wazuri. Yaani yeye ako tu boss, lakini mimi mtoto anauma meno. So mimi ninakimbia, yeye ananisindikisha podcast. Na yule mwenye tumeacha kule nyumbani, inawezekana tupate kama amekufa. Tulipofika, pasta alikuwa anafua. Pasta alikuwa anaishi peke yake, alikuwa anaitwa Pastor Tom, kuna mtu anaweza kuwa anamjua. Alikuwa anafua. So huyu pasta alikuwa sijui kama ni longi ama ni shati alikuwa anasukuma, alikuwa ameshika. Hata yeye ni kama alishtuka hata akitoroka. Mwanamke mgani anapita na mlango? Bwana asifiwe. Lakini nimebeba mtoto, pasta alipokuwa ameshika nguo, unajua alishtuka akasimama hivi na nguo. Hivyo hivyo ndio nilimtupia mtoto. Bwana asifiwe.
Amen.
Huyu Junior anachezanga, nilitupa. Sitaki kujua ataanguka kwa besheni, lakini mimi yani nilipofika niliona mtu wa Mungu. Pasta alichukua mtoto. Pasta aliomba, alikunja roho ya majini. Sikio akafunja funja. Sasa mimi pia roho akashuka. Hey! Sasa wacha moto iwake kwa hiyo nyumba. Sasa angalia anasema hivi. Kama wasimu wawili wamekutana. Bwana asifiwe. Lakini kuanzia pale na kuendelea, watoto wangu walipona, kwa sababu nilikumbuka mahali nilipokuwa nimeangukia na nikarudi katika njia za Bwana, na nikasema kuna jambo niliambia Mungu, ndiposa utaniona usiku kanisani, utaniona kila saa kanisani, si kwamba nimekosa kazi, lakini kama kuna kitu niliomba mbele za Bwana, naomba nisaidie agano langu kwa Bwana nimtumikie siku zote za maisha yangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Sijui wewe agano lako na Mungu ni gani? Umengoja usukume jinsi nilivyosukuma ndipo sasa uweke agano. Starehe tu, wakati wako wa kusukuma itafika. Mateso mengine si ya shetani, si ya adui, ya Mungu mwenyewe anakuhitaji. Njoo kwa Bwana wewe, rudi katika njia ya Bwana, rudi katika njia za Mungu. Omba kiu na tamaa ya kukaa mbele za Bwana kila saa na kila wakati. Bwana asifiwe. Sikia sauti ya Bwana kila saa na kila wakati. Tamani kunena na Mungu kila saa na kila wakati. Tamani kutafakari katika njia za Bwana kila saa na kila wakati. Saa zingine unakaa unajiuliza, hii mchana yote kufika jioni nimetenda nini inachompendeza Mungu? Sijui kama kuna mtu ambaye anajiuliza swali kama hilo. Maana unatembea, unaondoka, Biblia inasema kwamba hata katika tu kutazama na macho hivi umetenda dhambi. Bwana asifiwe. Lakini wewe tu ni mwaminifu, unangojanga tu pastor aseme, "Pendwa, kuja tu kanisani saa 2. Pendwa, kuja tu kanisa ya jioni. Pendwa, yaani wewe ukijua Mungu ni nani katika maisha yako utamwabudu. Kuna watu walikuwa katika ibada ya asubuhi, sasa hivi viti ziko bure kwa sababu wao walistarehe, au ni kina Yona walienda Tarshishi, hauwezi enda Ninawi. Iko siku wataenda Ninawi. Haleluya! Iko siku wataelekea katika njia za Bwana. Iko siku watatembea katika macho ya Bwana. Ulitumwa na habari njema kupeleka Ninawi, peleka, ondoka. Mwimbaji akasema ya kwamba Naimba wanacheka. Sijui nimekataa, nimekuja kwa Kiswahili. Eh? Yaani hata ukifanya kazi ya Mungu na wengine wanasema kaone, wewe fanya. Hata ufanye kazi ya Mungu, wanasema ya kwamba wewe unapenda tu kuonekana, wewe penda kuonekana. Hauonekani kwa wanadamu, unaonekana kwa Mungu. Jambo moja huwa naliomba katika maisha yangu na najiuliza maswali wakati ninapita, wakati ninatembea, wakati ninanena. Je, katika hiyo hali kuna mtu anaweza okolewa? Maana Biblia inasema kwamba mmoja akiokolewa mbinguni shughuli zinasimama, malaika wanashangilia. Wakati mwimbaji unaimba, unaimba tu kwa sababu unajua kuimba, unaimba tu kwa sababu ulipewa hiyo huduma, si ndio? Jambo kubwa ni kwamba baada ya kuimba ni taji nitapewa ama mimi siko katika orodha ya wale watu wa taji. Bwana asifiwe. Ni furaha gani tunapokomboa mtu mmoja? Ni furaha gani tunapokomboa wasiomjua Mungu? Kama wewe ndio utakaa kwa nyumba, wewe unayemjua Mungu, je, yule ambaye anamjua Mungu atakuja kanisani? Atakuja? Matendo yako hayaandamani na Mungu. Wewe si loyal kwa Bwana. So wewe utakapokaa katika hiyo njia, yule asiyemjua Mungu atakuja? Kuna maana aokoke? Kuna maana gani? Lakini matendo yako yatamvutia yule kuokoka. Maana atakuwa anasema ya kwamba na aabudiwe Mungu, jinsi maandiko inasema ya kwamba na aabudiwe Mungu wa Danieli. Mfalme akachoka akaamurisha ya kwamba katika hii territory nzima na aabudiwe Mungu wa Danieli. Halo? Na leo mimi naomba Mungu wa Grace na aabudiwe. Haleluya. Sijui unaomba aje? Huyo Mungu anayetenda ndani mwangu aabudiwe. Ataabudiwa aje? Aliye kando yangu ndiye atakayetoa hizo sifa, sio mimi. Halo? Karibu sana Pastor. Karibu sana umalizie. Nashukuru Mungu kwa hiyo neema, mbarikiwe sana. Mungu wa mbinguni awabariki. Mungu wa mbinguni awainue.